Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, na kubwa zaidi ni chama cha wanasheria wametoa tamko lao. Chama cha wanasheria Tanganyika TLS wametoa tamko kuhusu kamata kamata ya viongozi wa Chadema, ikiwa jeshi la polisi kanda ya Mbeya wameweza kutoa taarifa ya kuwaachia viongozi wa Chadema, lakini jeshi la polisi limekiri kuwakamata, kuwahoji pamoja na kuwaachilia baadhi ya viongozi wa chama cha Chadema, lakini wengine wamekwama, na sababu ni kutokana na kutokukidhi vigezo vya dhamana au kukutwa na kosa zaidi ya moja, mfano kama kosa la jinai. Na baada ya tukio la kamata kamata kutokea, chama cha wanasheria Tanganyika kimetoa tamko lao. Taarifa kwa umma kulaani ukamataji wa makundi ya kiraia kwa lengo la kuminya uhuru wa kujumuika na kujieleza. Chama cha wanasheria Tanganyika TLS kinalaani kukamatwa kwa viongozi wa kisiasa hususan viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mawakili, waandishi wa habari waliokuwa wakitekeleza majukumu yao na wanaharakati mbalimbali kulikofanywa na jeshi la polisi katika mkoa wa Iringa na Mbeya. TLS imebaini kuwepo kwa kamata kamata iliyo kinyume cha sheria kwa siku za karibuni yenye lengo la kuyanyima makundi hayo haki yao ya msingi na ya kikatiba ya uhuru wa kujieleza, kukusanyika na kujumuika. Aidha, katika siku za hivi karibuni kumeibuka utekelezaji na usimamizi wa sheria unaofanywa na vyombo vyenye wajibu huo kwa msingi yenye viashiria vya ubaguzi au tafsiri inayoashiria upendeleo na ubaguzi kwa baadhi ya watu, hasa wanapotoa matamko ya kisiasa. Jeshi la polisi pamoja na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imekuwa na uzito mkubwa katika kuchukua hatua za kisheria kwa wahusika, hasa pale zinapotolewa kauli zenye viashiria vya uhalifu kutoka kwa upande wa viongozi wa chama tawala. Ibara ya 18 na ya 20 kifungu cha kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinatoa haki na uhuru wa watu kujieleza, kukusanyika na kujumuika. Haki hizi zimelindwa pia kwenye mikataba mbalimbali ya kimataifa na kikanda ambayo Tanzania imeridhia, na hivyo ni wajibu wa kuziheshimu na kuzitekeleza ipasavyo. TLS inasikitishwa na ukiukwaji huu wa katiba na ukamataji huu unaoendelea ambao unafifisha uhalisia wa 4Rs za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa tafsiri ya maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na kujenga upya ambazo zimekuwa kauli mbiu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambazo amekuwa akizizungumza mara kwa mara. Ukiukwaji huu wa haki ya kujumuika au usimamizi wa kibaguzi wa sheria kuhusiana na haki ya kujumuika kunaweza kuzua rabsha na hasira miongoni mwa makundi hayo inayoweza kupelekea kuhatarisha amani ya nchi na madhara makubwa zaidi ya hayo kama ilivyoweza kutokea katika nchi nyingine hivi karibuni. TLS inatoa wito na kulisihi jeshi la polisi nchini kuheshimu utawala wa sheria na mara zote lijitokeze katika kulinda raia na mali zao na kuacha kuingilia shughuli za vyama vya siasa ambazo kimsingi zinaongozwa na sheria ya vyama vya siasa. Hivyo basi tunalisihi jeshi la polisi kuacha mara moja matendo yenye kuashiria uminyaji wa haki ya kujumuika na kujieleza, jambo ambalo ni uvunjaji wa katiba na sheria za nchi. Tunavitaka vyombo vya usalama hususan jeshi la polisi viimarishe uwezo wao wa kulinda makundi haya wakati yanapotaka kutumia haki zao za kikatiba katika shughuli zao kwa mujibu wa taratibu na sheria zetu, na watambue kwamba wajibu wao ni kutoa ulinzi, na kama kuna viashiria vya uhalifu wavidhibiti na sio kuzuia vyama au makundi ya kiraia kujumuika kwa sababu za kiujumla zisizokuwa na maelezo yanayojitosheleza. TLS imepitia maelezo ya jeshi la polisi na vilevile Imepitia maelezo ya kile kinacholalamikiwa kuwa kauli yenye kuhatarisha usalama na kufikia hitimisho kwamba hakukuwa na sababu yoyote ya jeshi la polisi kutumia nguvu kubwa kama ilivyofanya, kwani kauli zile zilikuwa za kiujumla na za kisiasa zisizokuwa na viashiria au vithibitisho vya uhalifu ndani yake, na kwa msingi huo tunataka kuachiwa mara moja bila masharti yoyote waliokamatwa kwa kutekeleza haki yao ya kikatiba, na kwamba kuendelea kuwashikilia ni kukiuka katiba na sheria za nchi. TLS inatoa wito pia kwa viongozi wengine wa nchi na wa kisiasa kuacha mara moja kutoa matamko au matamshi ambayo yanaweza kuleta taharuki katika jamii na kuchochea hasira au malalamiko kutoka kwa makundi mengine ya jamii ambayo hayakubaliani na matamko au matamshi hayo. Hii itasaidia kuongeza amani, utulivu na utekelezaji wa katiba na sheria zetu kwa mujibu wa taratibu tulizojiwekea kama Watanzania. TLS inatoa wito pia kwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kufanya kazi yake kwa mujibu wa katiba na sheria bila upendeleo wowote. Hii itajenga imani kwa jamii kwamba ofisi hii ipo kwa dhati kabisa kwa maslahi ya vyama vyote vya siasa nchini. TLS inaendelea kufuatilia vitendo hivi kwa ukaribu kwa kushirikiana na wanachama wetu katika maeneo husika ili kubaini na kuamua hatua stahiki za kuchukua ili kuwapa msaada wa kisheria watu wote waliokamatwa kwa mujibu wa kifungu cha 4 cha sheria iliyounda TLS. Imetolewa na Baraza la Uongozi la Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS, Boniface Mwabukusi, Rais. Hii ni taarifa ambayo TLS wameitoa kufuatia kamata kamata ya viongozi wa Chadema, ambapo jeshi la polisi limethibitisha kuwakamata, kuwahoji, lakini pia kuwaachilia baadhi ya viongozi na wanachama, lakini bado wengine wanaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi kwa kutokukizi vigezo vya dhamana, lakini pia kuna wale ambao walikutwa na kosa zaidi ya moja kama vile kosa ambalo limekuwa ni gumu kwa wao kupewa dhamana, hivyo kuendelea kushikiliwa na jeshi la polisi. Tunasubiria kuona Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema watakuja na tamko gani. Vijana walipanga kuadhimisha siku ya vijana duniani siku ya jana, lakini ikashindikana na jeshi la polisi wakatoa sababu ya kwamba ni kauli ambazo zimetolewa na viongozi hao ambazo zinahatarisha amani ya nchi, lakini pia amani ya wakazi wa jiji la Mbeya. Kwenye posti hii ambayo imetolewa na TLS, Mwabukusi pia ameshare kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na watu wamekuwa na maoni mbalimbali kufuatia hiki ambacho amekiandika Boniface Mwabukusi. Lakini kubwa, ningependa pia na wewe utuachie maoni yako kwa hiki ambacho TLS wamekifanya, lakini pia kamata kamata viongozi na hiki ambacho kinaendelea. Je, maswali ambayo yameibuka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wakihoji ni kwa nini jeshi la polisi Tanzania halijawahi kuwashikilia viongozi wa chama tawala. Ina maana wao hawanaga kauli tata ambazo zinaibua sitomfahamu kwenye jamii, lakini ni kwa nini mara zote wamekuwa wakiwaandama viongozi wa vyama vya upinzani? Tuachie maoni yako na mtazamo wako, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.